Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tupo katika barza ya Alkasusi na kwa hakika unayaona mazingira ya uwanja wa Gombani ambako ndio uwanja namba 1 kwa kisiwani Pemba, na uwanja huu unapatikana katika kisiwa hiki ndani ya mkoa wa Kusini Chake Chake hapa. Barza ya Alkasusi, hii barza ama kwa hakika ni yenye kupenda mpira, na bila shaka tumesikia maoni ya viongozi wa vilabu mbalimbali wakizungumzia wa shirikisho la mpira wa miguu. Baada ya kuyasikia ya viongozi mbalimbali wa vilabu, hapa niko na mwalimu huyu ambaye anaitwa Isa Kasim Juma. Je, kuna ukweli wowote kutokana na uzoefu wake kwenye mpira na haya yanayozungumzwa na viongozi wa kandanda hapa kisiwani Pemba? Naam, mwalimu wa mpira wa miguu kisiwani Pemba lakini Zanzibar kwa ujumla, kuna malalamiko juu ya vilabu hivi ambavyo kwa mfano Young Islanders lakini pia Chipukizi wamezungumza mengi sana namna ambavyo soka la Zanzibar na hasa kisiwani Pemba limeangushwa. Kubwa ni uongozi ama shirikisho la mpira wa miguu. Kwa uelewa wako wa kandanda, labda unaona kuna uhalisia na ukweli wowote juu ya haya ambayo yamezungumzwa na viongozi wa vilabu hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Nyanga Sport. Kwanza kabisa kwa kuanza napenda nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha, kwa kunijalia nikawepo hapa sasa hivi, na mimi nikawa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa maoni katika swala zima la soka letu la nchi yetu ya Zanzibar. Kwa ukweli kabisa ni kwamba waliongelea viongozi wa vilabu mbalimbali hayana shaka ndani yake, na ndio mambo ambayo yanaonekana yanaendelea siku hadi siku. Kiukweli ni kwamba msimu uliopita ulikuwa ni dhoruba kubwa sana kwa vilabu ambavyo ukiviangalia mapato yake ni watu ambao wanachangishana, yani hela ya siku kwa siku kwenda katika mechi, lakini ukweli walionekana kwamba wamepata wakati mgumu sana kutokana na udhaifu wa kwanza uliojitokeza. Kwa kupigia mfano tu wa karibu ambao hauhitaji takwimu kubwa, kuna baadhi ya vilabu vishawahi kwenda hadi mara 4 katika viwanja walivyopangiwa wacheze mechi zao, lakini walivyofika hakuna mwamuzi na hakuna hata mtu wa kuwakaribisha. Na kwa kweli watu wenyewe huwa wanatoka masafa ya mbali, takriban baadhi ya vilabu vingine huwa vinatoka mkoani hadi Kinyasini, na ukifika katika uwanja ambao ulipangiwa ucheze hiyo mechi hakuna mtu wala mtendaji wa aina yoyote wa FA, na badala yake hakuna hata yule mtu ambaye anaweza kuthubutu kurejesha hata robo ya thamani ya ulichokitumia. Kwa hiyo vilabu vilianza kuumia hapo, na hilo lilikuwa ni tendo endelevu, liliendelea mpaka ikafikia ligi kusimama. Nilichokishuhudia mie ni kwamba badala ya kusimama ligi kwa maana ya marefa kugoma kutokana na kutokulipwa ada yao ya uchezeshaji, kilichoendelea niliona marefa wanatoka Unguja na wanakuja kuchezesha mechi tatu kwa siku refa mmoja. Refa mmoja alikuwa anacheza mechi tatu kwa siku, lakini cha ajabu kilichoonekana ni kwamba wapi zilipatikana pesa za kuwalipa marefa ambao wametoka Unguja na makazi, yani walilipiwa makazi gesti, wakalipiwa, wakapewa na padee ya uchezeshaji, lakini pia na wakapewa chakula wanapokuwa hapa, lakini na pia wakatumika kuvunja kanuni ya futboli ambayo kanuni ya kawaida ya FA au takriban dunia nzima, kanuni ya FIFA inasema kwamba refa mmoja anaruhusiwa kuchezesha mechi moja ndani ya masaa 24. Lakini hapa ilikuwa refa mmoja anachezesha mechi tatu ndani ya masaa 24. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mantiki hiyo iliyopimwa, yani kiafya, ni kwamba hata mechi zenyewe yani solution ya hizo mechi au maamuzi ya yale mechi hayakuwa sahihi, kwa sababu inawezekana mwamuzi kavurunda kutokana na uwezo wake wa kiafya kutokusimama katikati ya uwanja kwa zaidi ya masaa takriban 4.5 hivi kwa siku. Ni jambo ambalo kanuni ya FIFA ya kuchezesha soka haikubali. Kwa hiyo mimi labda niungane moja kwa moja na wenzangu hawa waliotoa maoni kuhusiana na uongozi mzima wa ZFFF. Ni kweli kabisa ni kwamba uongozi huu yani ulikuwa uko mbali kabisa na mpira na ulikuwa haujishughulishi na mpira na umeupeleka mpira korokoroni sana. Na hilo ni jambo ambalo kila mtu mpenda mpira kama sisi hapa lazima tutakuwa tunalijua. Labda kwa kukuhakikishia tu ni kwamba barza hii ya Kasusi ndio barza iliyompokea Seif Teti wakati anakuja kuomba ridhaa, Seif Bose au Seif Pandu, wakati wakuja kuomba ridhaa kwa wananchi wa Pemba kwamba wamchague awe mwenyekiti wa ZFFF. Rais awe rais wa ZFFF. Lakini hatima yake Huyu jamaa alikuwa hata kama ukitaka kuongea naye, hata unapompigia simu basi alikuwa hapokei na hawezi kukujibu lugha nzuri kama ile ambayo aliombea. Kwa hiyo mimi moja kwa moja, yani pasi na kuganda wala kusita sita wala kunyaunya, naungana na vilabu kwamba huyu mtu ni unfit katika masuala mazima ya kusimamia soka na kuleta maslahi ya nchi kupitia mkondo huu wa football Zanzibar.
Tupo katika uongozi mwingine, kwa maana serikali imebadilika, ni serikali ya umoja wa kitaifa ikiongozwa pia na waziri wa michezo ama waziri wa habari, utamaduni, vijana, masuala haya ya michezo, na ni mwanadada ambaye kwa upande wa Unguja anapiga mbio kweli kweli kuzungumzia masuala ya michezo. Labda kwa upande wa kisiwani Pemba, baada ya uongozi huu kuwepo, kipi ambacho labda mngelipenda kukiomba kwa waziri ama serikali kwa ujumla, kwa sababu soka la Pemba limeanguka kweli kweli na kupoteza hadhi ama haiba kama ilivyokuwa kwenye miaka ya 90 na miaka ya mwanzoni mwa 2000?
Unajua mimi labda niseme wazi tu, kwanza binafsi yangu au mimi labda hapa niutaje na wenzangu, kwa sababu kabla ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais alizungumza na makundi mbalimbali, lakini pia alizungumza na makundi ya wanamichezo kwa michezo yote kwa ujumla. Lakini pia tulipata fursa ya kuongea naye kwa upande wa ile kada ambayo naiamini. Kama ulikuwa mwana football ulikuwa unatoa maoni yako kwa football, kama ulikuwa riadha unatoa maoni yako kwa riadha. Lakini kwa bahati nzuri na kwa upendo kabisa, sisi kama wana football tulifanikiwa kupeleka maoni yetu na changamoto zote zote ambazo zipo kisiwani Pemba kuhusu masuala mazima ya soka letu la Zanzibar na hususan namna ambavyo linaongozwa. Kwa hiyo kwa hiari yake, kwa ridhaa yake na kwa upendo wake alituambia kwa sasa yeye ni mgombea, lakini once ambapo atapata ridhaa ya wananchi kumchagua kwa rais wa Jamhuri ya Zanzibar ama rais wa Zanzibar, basi atakuwa na kiu kubwa kabisa ya kukamilisha changamoto hizi ambazo zimetukabili hususan sisi wana kisiwa cha Pemba. Na tulimueleza wazi wazi kabisa na tuliamini kwamba inshallah kwa Mungu hakuna kubwa, kuna siku Mungu atampendekeza atakuwa kiongozi, na kwa sasa amekuwa kiongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alichukua tena hatua nyingine ya pili kuja kuonana na yale makundi ambayo aliahidi kuonana nayo, na akasema sasa akishakuwa kiongozi na akachaguliwa kwa kura nyingi, na sasa atakuja kutekeleza yale ambayo aliahidi. Kwa kweli kazi ni nyingi, lakini bado tunamwamini kwamba atakuja kutekeleza ambayo aliahidi. Sasa basi sisi kutuletea tena mtu kama Sefu Pandu, yani akaja kutushawishi sisi kwamba labda anataka kuongoza mpira sasa, wakati tulishazungumza na mkuu wa nchi na kashatuahidi atafanya mabadiliko makubwa na ataondoa changamoto zilizopo. Kwa kweli sisi tunaona kama vile labda niseme labda kama ndo kama nilivyosema mwanzo pale, naona kama ni kujamba nungu kwa kutaka kuharibu maji. Sisi tunachotaka aidha Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kazi nyingi alizonazo, basi atume angalau mjumbe wake, au sio bwana, mjumbe wake wa masuala ya football aje kuzungumza na sisi kuhusiana na yale ambayo Mheshimiwa Rais kwa kauli yake alituahidi kwamba ata changamoto zile atazitatua once tu pale atakapata ridhaa ya wananchi kuwa kiongozi mkuu wa nchi. Kwa hiyo mategemeo yetu ni haya, na mategemeo yetu si kuja mtu mwingine ambaye alipewa ile dhamana akaichezea. Huyu alishaichezea dhamana. Sisi kwa kweli hana njia ya mkato ya kuweza kwamba aongee kitu fulani tumwamini. Sisi tunaona kama kwamba anabipu tu, yani kutoa fomu ya aina hii na aina hii. Sisi bado tunasubiri kauli ya Mheshimiwa Rais itekelezwe kwa vitendo. Tunajua rais ana watendaji wengi na tunaamini kwamba atatuma watendaji wake waje wafute changamoto hii ambayo imetawala kwa muda mrefu yani.